Siku zote maneno huumba. Hii ni kauli ya wahenga walioisema hapo zamani, kwa sababu kile unachojinenea ndicho kitu ambacho kitaenda kutokea katika maisha yako. Je, swali la msingi la kujiuliza, je, unajinenea maneno ambayo ni positive au unajinenea maneno ambayo ni negative? Yaani unajinenea maneno ambayo ni negative kwako kila siku. Hivyo katika video hii naenda kuonyesha maneno ambayo ni muhimu ambayo unapaswa kujinenea kila siku uamkapo asubuhi ili kuweza kufikia mafanikio yako ambayo wewe umejiwekea. Achana na maneno negative. Anza sasa kuona vitu ambavyo ni positive. Jinenee maneno haya kila siku asubuhi unapoanza safari yako ya mafanikio na unapoanza ratiba yako ya kila siku. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii hapa, kwa majina naitwa ABEL NTOBI, ambacho nakuomba sasa basi fanya kubonyeza alama au neno lililoandikwa subscribe ili kuwa notified kwa kila video ambayo nakuwa na upload katika chaneli hii hapa ili kuweza kupata masomo mbalimbali. Jambo la kwanza ambalo unapaswa kujinenea kila uamkapo asubuhi ni hili hapa. Leo ni siku yangu ya kuweza kufanikiwa kwa kutenda kile ambacho nimekipanga jana. Hili ni jambo la kwanza la muhimu sana ambalo unapaswa kujinenea kila uamkapo asubuhi na kila unapoanza ratiba yako ya kila siku kwamba leo ndiyo siku pekee ambayo sasa naweza kutenda kile ambacho nimekipanga jana. Kumbuka, kadri unavyoplani ndivyo utakavyoweza kufuatilia kile ambacho umekiplani, na chochote ambacho utakifanya kama hakitakuwa ndani ya plani zako inakuwa ni changamoto wewe kuweza kuyafikia mafanikio yako na kutimiza malengo yako ya kila siku. Jambo la pili ambalo unapaswa kujiambia kila siku asubuhi unapoamka na kuianza ratiba yako ya siku ni hivi: mimi ni bora na hakuna wa kunikatisha tamaa, kwani hatima ya maisha yangu ninayo mimi mwenyewe. Kumbuka, hakuna mtu yoyote ambaye anakupenda zaidi yako wewe mwenyewe. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kujali kuliko wewe unavyojijali. Hivyo haijalishi mtu anaokatisha tamaa mara ngapi, lakini amua sasa kujiambia maneno haya kuwa wewe ni bora na hakuna wa kuweza kukatisha tamaa, na kumbuka kabisa kwamba hatima ya maisha yako iko mikononi mwako. Ni wewe mwenyewe ambaye unaweza ukatengeneza future yako na ni wewe mwenyewe ambaye unaweza ukaibomoa future yako. Hivyo amua sasa kuwa positive ili uweze kutengeneza future yako. Jambo la tatu muhimu ambalo unapaswa kujiambia kila siku uamkapo asubuhi na kila unapoanza ratiba yako ya kila siku asubuhi ni kwamba kwa haya nitakayoenda kutenda leo, naamini mimi nitakuwa mshindi, kwani atakwenda kubadilisha historia ya maisha yangu. Kumbuka mtu mmoja alisema, kuzaliwa na baba au mama maskini sio kosa lako. Kosa lako ni kufa wewe ukiwa maskini. Hivyo amini na ujiambie maneno kama haya ili yakupe motivation ya wewe kufanya kazi kwa bidii ili kuweza kufikia malengo yako na uweze sasa kubadilisha historia ya maisha yako ulionayo. Kumbuka ni wewe mwenyewe ambaye utakayeweza kubadilisha historia ya maisha yako na hakuna mtu mwingine ambaye atakuja kubadilisha historia ya maisha yako. Hivyo historia yako inatengenezwa na wewe mwenyewe, bila kujali umezaliwa na baba maskini, bila kujali mama au baba yako ni maskini. Amua sasa kwenda kufanya vitu ambavyo vitabadilisha historia ya maisha yako, na hicho kitu jisemee kila siku uamkapo asubuhi, na ndiyo kitu ambacho kitaweza kukupa motivation ya wewe sasa kuweza kufukuzia au kufuatilia malengo yako ambayo umejiwekea kila siku. Jambo la nne sasa ambalo unapaswa kulijua na unapaswa kujisemea kila siku kwa chochote kile ambacho unaenda sasa kukitenda na kwa chochote kile ambacho umeplani wewe sasa kukikamilisha ndani ya siku hiyo, ni kwamba unatakiwa kila siku jisemee kwamba mimi naweza na nitafanya kwa ubora jambo hili, kwani hakuna wa kunizuia kuyapata mafanikio yangu. Kumbuka kabisa, chochote unachoamua kukifanya hakikisha unakifanya kwa ubora unaotakiwa ili uweze sasa kufikia ile standard ambayo wewe binafsi umeiweka. Usifanye kitu kwa kutegea au usifanye kitu kikawa fake. Na kama unajua kabisa kwamba hiki kitu naweza kukifanya kwa ubora wa namna hii, hakikisha sasa unakifanya kwa ubora huo unaotakiwa. Na hii itakupa motivation na kuona kabisa kwamba nimefanya kitu kwa standard, nimefanya au nimecheza pati yangu, na hivyo mafanikio ambayo nitayapata yatakuwa yana deserve Kwa mimi kuyapata, kwa sababu tayari nimeshacheza pati yangu na tayari nimekamilisha wajibu wangu. Hakikisha unafanya kitu kwa ubora unaotakiwa. Hiki ni kitu muhimu cha kujiambia kila siku uamkapo asubuhi na kila unapoamua kwenda kufanya jambo fulani, hakikisha unafanya kwa ustandard unaotakiwa na kwa uaminifu wa kutosha. Jambo la mwisho sasa na ambalo ndio jambo la tano ambalo unatakiwa kujiambia kila siku asubuhi kabla ya kuanza siku yako, na ili kuweza kutimiza malengo yako ambayo umejiweka na kuweza kufuatilia ratiba yako, ni kwamba kwa haya yote naamini ya kwamba Mwenyezi Mungu atakuwa na mimi katika kusimamia haya yote ambayo nitayafanya leo. Hivyo hakikisha, kumbuka kabisa kwamba wewe unavyopanga na Mungu anapanga. Hivyo hakikisha unamweka Mwenyezi Mungu katika mipango yako. Hakikisha unamweka Mwenyezi Mungu katika ratiba yako ya kila siku na kumuomba sasa kwamba kwa haya yote ambayo nitaenda kuyafanya leo, naamini Mwenyezi Mungu utanisaidia kunilinda na kunipa afya njema ili niweze kutimiza malengo yangu ya kila siku. Hivyo utakapojisemea maneno haya na kuiamini akilini mwako, kumbuka kuwa na positive mind ni kitu cha msingi sana kwa chochote kinakachotokea. Hivyo hakikisha unajinenea maneno haya ili sasa uweze kufikia malengo yako na kuyakamilisha, kwa sababu tuwe na matumaini. Matumaini hayajawahi kumuua mtu yoyote, na hata kama utakimbiwa na kitu chochote, lakini kama utabaki na matumaini utakuwa umebaki na kitu sahihi. Hakikisha unajinenea positive, unajiambia maneno ambayo ni chanya, ili sasa kuondokana na mitazamo ile hasi ya wewe kushindwa. Asante sana kwa kutazama video hii. Kama sasa hujasubscribe, basi nakuomba usubscribe ili kuwa notified kwa kila video.